Oh my God! Lakini sasa hivi mapenzi ya uongo ni mengi yani. Alafu mahaba, sisi wanaume tunaelewa wanawake kwa nini anaweza akaongea akakasirika, lakini baadaye akatulia. We men know.
So ni kwamba umemkosea, labda kuna kitu umefanya, labda unahisi kwamba
Kuna vitu vinatokea tu, lakini hakuna kitu.
Utarekebisha.
Are you planning to give her the divorce?
Sasa hapo utakuwa nimesema.
Hapo nchini Kenya, who's our vice president?
Yeah.
Jina lake Deputy President wa Kenya.
Deputy President wa Kenya nani?
Mwanamke nani nimesema nani yule?
Deputy President wa Kenya.
Deputy President wa Kenya.
Deputy.
Yes.
Makamu wa rais wa Kenya.
Makamu wa rais wetu sasa hivi ni nani?
Si yule mwanamke?
Hey, EPL.
Anaitwa nani?
Una support timu gani katika EPL?
Hiyo pia ni swali. Okay. Basi hata hivyo jamani, tusiwe na vitu vingine vya kufikiria, tufikirie Simba.
Taifa lake. Hey,
Wewe tuambie.
Ah, that's
wewe.
Taifa
too much.
Ladies and gentlemen, it's about to go down. Ladies and gentlemen.
May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto.
Kama kawaida Muzadde ukipenda mzazi ulituva pamoja na Kadota hapa. Alafu pia tuko na ALIKIBA ndani ya nyumba. You have one thing ambayo watu wengi wanasema kwamba uimbaji wako ni tofauti sana. Tofauti na wasanii wengi kwamba muziki wako huwa unadumu.
Timeless. His music is timeless.
It's timeless music.
Yeah.
What do you do kufanya kuhakikisha kwamba unakuwa na timeless music?
I think taste ya mziki wangu ni flavor tofauti.
Is it that you listen to old school music ama unapenda kusikiza muziki gani ambao unakuinspire?
Napenda kusikiza music tofauti tofauti. That's why hata mimi nakwambia ni one of ambaye na support music kutoka Kenya vile vile. Yeah. So muziki pia tofauti tofauti, Portuguese, muziki ya Portuguese nasikiliza, French nasikiliza muziki wao. Music tofauti tofauti tofauti.
Do you write your own songs ama unaandikiwaga?
I do write my own songs.
Oh, mostly.
Yeah, lakini sasa hivi nimekuwa nimetoa hiyo nafasi kwa wasanii wangu ambao walinizunguka kama wakina Tommy Flavour, huwa wanaandikaga nyimbo na tunashirikiana kuandika nyimbo sasa hivi studio. Vanilla pia, kina Keituga, Abdukiba. Yeah, tunafanya for fun, lakini ila ni vizuri kuhakikisha kwamba muziki, yani it's like kama music department yangu yani katika pale katika studio. Yeah. Yeah.
Ngoma Mahaba ni ngoma big song in Kenya even now currently. Na pia ina trend sana kwenye TikTok.
Yeah.
Were you singing about your own experience? It's so deep. Is it so touching? Ina hisia sana.
Yeah, it touch, lakini kuna vitu nimezungumza that's I'm not relate na vitu vyovyote ambavyo nimesema humo ndani. Eh?
Kwamba siku hizi hakuna mahaba.
Of course, lakini mahaba, wazee wetu walikuwa na mapenzi sana kwa kweli.
Yanapotea.
Wazee wetu wa zamani. Umeelewa? Zamani hakukuwa na hiyo formula ya kuwa na mpenzi mmoja wa mbili, tatu, nne, tano, sita. I don't know, lakini kiukweli hata kama ilikuweko ilikuwa ni few men can do that. Wachache sana, wanaume wachache sana. Lakini sasa hivi of course wanaume pia wanafanya hivyo, wanawake ndio mama yangu. Nowadays, yo, it's like kama una update app.
Eh? Eh?
Really, jamani.
Wanawake. Wanawake.
Kuna features tofauti tofauti.
Did you just say that?
Why do you say that?
Oh my God.
Yamekukuta.
Hey.
Not tu kwa wanawake, for gender zote kwa kweli. So yeah, look at you, yeah, blushing.
Kiba.
No, I mean it. Jamani, ukweli usemwe, ukweli una picture. Ukweli unakupa picture. Lakini uongo it's just a story. Ambao story unaweza ukaisahau. But
Kwa hivyo wewe unaamini kwamba siku hizi mahaba hakuna.
no, mahaba yapo.
Lakini sio ya kweli.
Zamani ilikuwa mahaba yapo, lakini uongo ule, mapenzi ya uongo moja moja sana. Lakini sasa hivi mapenzi ya uongo ni mengi yani. Alafu mahaba moja moja sana.
Okay. Anyway, so hii story kubwa ambayo inazungumziwa by the way ni about your wife and what she said, asking for divorce and all that, akisema kwamba anangoja usaini paper. What do you have to say about that? What is the situation?
Honestly, situation siwezi kuizungumzia public.
Okay.
Umenielewa? Lakini sisi wanaume tunaelewa wanawake kwa nini anaweza akaongea akakasirika, lakini baadaye akatulia. We know.
Again.
We men know.
So ni kwamba umemkosea, labda kuna kitu umefanya, labda unahisi kwamba
Kuna vitu vinatokea tu, lakini hakuna kitu.
Utarekebisha.
Are you planning to give her the divorce?
Sasa hapo utakuwa nimesema sasa. Umenielewa? Tuvo unajua mimi na akili timamu.
Kabisa, 100%.
You know I cannot say that.
Aha.
Yeah. So skip it.
Kwa hivyo hautaelezea in public about yeye ameongea.
Those personal stuff mimi siwezi kuweka public.
Okay.
Umeelewa?
Let's finish kwanza kabla haujasema.
The quick fire. Ya kawaida.
Kadota ana maswali matatu tu ya quiz tu.
Hii tu huwa tunauliza tukimaliza. Kuona tu you're smart. You said you're smart, Kiba.
Yeah.
Let's just want to
Kidogo.
Wewe ni mtu wa boli sana.
ski.
Wewe si waelewa mambo ya boli.
Kidogo.
Nchini Kenya.
Kwa mbali.
Upo nchini Kenya.
Yeah.
Who's our vice president? Jina lake?
Deputy President wa Kenya nani?
Deputy President wa Kenya.
Mwanamke nani msema nani yule?
Deputy President wa Kenya.
Deputy President wa Kenya.
Deputy.
Yes.
Makamu wa rais wa Kenya.
Makamu wa rais wetu sasa hivi ni nani?
Si yule mwanamke?
Hey.
Anaitwa nani?
Ha?
Hey.
Makamu wa rais.
Makamu wa rais nchini Kenya.
Makamu wa rais. Oh my God.
Rais ni Ruto.
Rais ni Ruto.
Deputy ni nani?
Deputy ni Oh my God. I didn't say that I'm that smart in Kenya.
No, it's all right. It's okay.
Anaitwa GACHAGUA.
Rigathi GACHAGUA.
Na yule mwanamke ni nani?
Huyu ni alikuwa naibu wa, alikuwa anagombea kwa chini ya Raila, Martha Karua.
Alikuwa anagombea tu chini ya Raila Amolo Odinga.
Oh, Martha Karua. Oh wow, okay. Sasa nimemjua nani?
Aya, kwa Rigathi
Anaitwa?
Rigathi GACHAGUA.
GACHAGUA.
Rigad?
Rigathi GACHAGUA, ama ukipenda Rigiji.
Rigathi.
Yes. Yeah.
Ah, deputy wetu
Riggy G. Hebu sema.
Rigiji.
huyo.
Ndio deputy wetu Riggy G.
Yeah. Rigiji.
All right, deputy.
Haya.
Aya, katika EPL, una support timu gani katika EPL?
Hiyo pia ni swali. Okay.
Nataka tu kujua una support timu gani?
Liverpool.
Okay, so timu gani ambayo imeweza kushinda zile titles nyingi za EPL katika football? English Premier League.
Ndio vipi yani? Yaani ndio vipi?
Ndio yaani imeongoza ina titles nyingi sana.
Ambayo imeshinda ya EPL.
Vikombe vingi katika EPL.
Sitakuwataja.
Ah, acha hizo.
Wataje.
Sema. Sema.
Sitakuwataja.
Ah, acha hizo.
Wataje.
Sema.
Washaanza.
Mjane njoo.
Wape
Mwisho kabisa, yani
Man U.
wape Manchester, Manchester.
Manchester of course. Mwisho kabisa, country ambayo inaongoza kwa kuwa na simba wengi barani Afrika ni taifa lipi?
Basi hata hivyo jamani, tusiwe na vitu vingine vya kufikiria, tufikirie Simba.
Ah ah, wewe tuambie
Ah, that's too
Wewe.
taifa lenye
much. Utajuaje hata kama if you are smart jamani, utaambia bwana kuna mochwari fulani na maiti wangapi?
Jibu. Just try.
iko East Africa, iko East Africa.
Iko East Africa. Iko East Africa.
Taifa lenye simba wengi zaidi barani Afrika iko East Africa.
Hata kama ingekuwa East Africa.
Ah, tu jibu, jaribu jamani.
Ni gani?
Kai.
Jaribu tu.
Jaribu tu.
Oh, sasa ni it's just a game.
It's not a game.
Yeah, it's a game.
Okay.
It's education.
Sinaambia ni vitu ambavyo natakiwa kujua lazima, sio
No, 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 no.
Si lazima, ni game, ni game.
Na unajuaje sasa hiyo imeongezeka? Au wengine wamekufa?
That's a good one.
That's a good one. But sema kulingana na
Wait, wait, wait.
Oh, obvious Tanzania.
Of course.
Amazing. It's Tanzania.
Yeah!
Si need kujiintroduce, kila mtu anajua mimi ni Willy MT.